Mapambano makali inaendelea kati ya FRDC Bazalendo, M23 RDF, Ngumino, Twirwaneho, Red Tabara. Donc après vita kale, groupe kubwa ya barebele bameshikwa na FRDC na Bazalendo na materiel mingi, donc materiel militaire ya mingi imeshikwa. FRDC Bazalendo wanakamata kiongozi mkubwa wa RDF M23 iko charge na logistique na materiel yote iko sasa mikono ya FRDC Bazalendo Mikenge. Donc utajua pia kama vita yenyewe wako napigana kote ya Minembwe, ma localité nyingi sasa zimeanguka mikono ya FRDC Bazalendo. Donc moto inawaka, Barwande ba mingi bameshikwa, barebele kutoka Rwanda bameshikwa. Donc usharge na logistique ya RDF M23 ameshikwa na basoda ba mingi sana nyuma yake. Donc bote benye alikuwa nabo, alikuwa komanda brigade selo gisi bopeke biko nasema, na basoda ba mingi sana wameshikwa nyuma yake.
Les forces armées de la République démocratique du Congo ont riposté aux provocations et tirs de l'ennemi RDF M23 AFC et leurs alliés Twirwaneho à Nyawaranga, territoire de Fizi, en province du Sud-Kivu, après leur violation délibérée du cessez-le-feu. Au cours de cette farouche riposte de FARDC dans le territoire de Fizi, de nouvelles cités et villages ont été conquis, notamment la cité de Mikenge, Kakenge, Kisirita, Bilalombila et Bidegu 1. Outre ces villages récupérés par l'armée républicaine, plusieurs rebelles ont été neutralisés, 5 éléments capturés, 17 rendus et 11 corps abandonnés en même le sol, parmi lesquels figure un commandant brigade de rebelles du M23 AFC et un officier chargé de logistique appartenant au groupe rebelle Twirwaneho et leurs escortes. Du côté matériel, 5 armes AK-47, 12,7 mm, un Motorola, un mortier 60 mm, un arme PKM, un pistolet laser anti-drone. Suivant les directives du chef d'état-major général de FARDC, le commandant ad intérim du secteur opérationnel Sokola 2 Sud Sud Kivu, le colonel Apoko Bangala Michel, appelle la population de la cité de Mikenge et ses environs au calme et à demeurer vigilante contre toute campagne de diabolisation de l'armée rwandaise et ses supplétifs du M23 AFC et de leurs alliés Twirwaneho et Red Tabara. Le colonel Apoko Bangala souligne également que l'armée loyaliste reste déterminée à mettre hors d'état de nuire ces terroristes RDF M23 AFC, gage de leur devise, ne jamais trahir le Congo.
Basi ile njo hali ya Sud Kivu. Donc victoire ya FRDC Bazalendo imekuwa victoire moya ya kabambi. Komanda brigade wa groupe ya barebele, donc coalition ya barebele Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara, Zambapema ameshikwa na logistique ya mingi, naweza unaona maarme na malazere na vitu vingine vingine na bimavalize satellitaire vile venyewe unaona pale chini, njo venye banakuwa biko naongea na Rwanda kama tunaishiwa ale kale kavyo kanakuya kana bamwangia malogistique bo banaenda banalogota, lakini vyote vimeshikwa sababu venye vimeoneshewa ku video sio vyote. Donc mingine mingi imeshikwa Mikenge, Kakenge, Kasirita, Bilalo mbili, Bidego 1 na ingine mingi yenye hatudetaye pale. Donc hii ni victoire mwa kubwa sana sababu huyu kiongozi komanda wa brigade ya barebele ameshikwa na wengine bubatu benye bulibakia bubatu yake bulibakia bwa mingi bunasambalana mupori hivi sasa hivi. FRDC Bazalendo biko nashika kamwa kamoya, manake Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara, M23, Zambapema kia mutemakuni banakiona, sababu wangekuwa na masikio na waza hivi yote abinge ba fikia, sababu FRDC Bazalendo balifanya apele bakasema kama mwenye anahitaji maisha yake enda ajiripote swate ku Barundi, ku Bazalendo wala ku FRDC bopeke, lakini masikio nguvu tu, kwa kuwa aba barebele ya Rwanda banakuwa na masikio nguvu selo abo bobiko na waza kama tukingali 1996 yenye balikuwa najifanyia kila kitu, bataingia mukaa fulani banaua batu, donc bana masakre jinsi banataka, hakuna wa kusema. Donc batafanya vyote vyenye banahitaji kubakongole, hakuna wa kusema, bataenda donc siku mbili tatu ama emwa bataingia Kinshasa, biko na sababu kama vitu bilishabadilika. Donc unajua kama dunia kila kitu kinakuwa na wakati, muko na wakati yenyewe mutakuwa mbele, na hii wakati yenye muko mbele njo wakati ya kutengeneza relation, kuongea mzuri na batu, kutengeneza relation ya mzuri na batu bengine. Wakati utaanguka bale batu watakushika mkono, lakini ukijifanya wakati Mungu anakutia mbele unajifanya kibabe babe, Donc unajifanya wewe njo muuaji, wewe njo mnyanyasaji, wewe njo mubakaji, wewe njo kila mambo yote mubaya ni wewe. Mungu wangu, unajitengenezea shimo yenyewe utakwea kuanguka na batu wale bakushike mkono bakukokote batakufinika amo njo bulongo njo yenye Rwanda kupewa tuka nguvu kadogo na nchi za magharibi, basi bakajiona kama bo balisha weza na bakaanza kujinari, oh tutapika Afrika mzima, Afrika hakuna nchi yenye itasimama, oh sie tuko danger. Sikia kale kapapagi sikakuwa nasema oh nyie bazalendo mtapigwa, mtapigwa, mtapigwa. Haya bazalendo njoo hapa banakuwa nashika ba komanda brigade, bazalendo njoo hapa biko na neutraliser donc nguvu ya baba RDF M23 iko nenda na katik, donc bo peke banaanza kimbia. Huyu komanda brigade nikikwambia kwenye balenda mutosha utashangala, hautaitika. Bazalendo benyewe barwande kule baki, bo selo bo biko nawaza kama bitu bikingali vile vile vitaendelea, bana sababu kama balipata ile mwanya ya kuya kutesa bakongole ni a partir ya bale basaliti kidogo kiongozi wabo ule kama Kanyambe na wengine wengine wenye balisaidia kwa affaiblir armée ya Kongo ikuwe gisi ilikuwa. Donc kwa duru kuko fête, fête iliishaisha, fête ya kwa duru iliishaisha. Unajua fête ya kwa duru kila mtu anakuyaga na kisashe. Wakati banaangalia pembeni hivi anakokota chakula anatia mkisashe, anakokota nyama anatia mkisashe. Objectif inakuwaka nini? Ni kwenda kula nyumbani, donc atenda kula polepole bile vyenye iko naiba kule kufete ya kwa duru. Lakini pia fête ikiisha, kila mutu anakamataka njia ya kwenda kwake. Kwa hiyo sasa aba barebele nyie bauaji ya Rwanda benye munapatikana ndani ya Kongo bavamizi, fête iliisha isha. Ile fête mtakuwa najileta vimashingo yulu asema sema tunaenda kubaua bakongomani, iliisha isha. Na ile fête ya minerais, muendele kula minerais ya Rubaya gisi mkingali Rubaya kwa hii masiku, sino siku zenu zinahesabiliwa ndani ya Kongo. Kwa hiyo minerais yenye mko naiba hii masiku njo itakuwa ya mwisho, sababu fête iliisha isha, na après fête hakuna tena kwa kusumbua mtu mwenye ataonekana shingo yulu asema mimi njo rebelle tena. Ha, kile kitamufikia kitakuwa ni kia moto, maana unasikia ulilutafuta ukaluona. Basi vita kali inaendelea, FRDC bazalendo bado banaendelea kufanya ratissage ya kusukula au plateau de Fizi, Uvira yote, donc fasi yote kwenyewe au barebele banapatikana kwenye biko na semer terreur. Mnakumbuka kama kwa information yenye napita mnasikia kama mafosses communes zimeanza kupatikana kwenye balikuwa biko na massacre population na banafinika. Sasa hivi FRDC bazalendo banaendelea kufanya ratissage ya kutafuta barebele kote kwenye banapatikana, hata chini ya bahari batashikwa. Sawa gisi Mamadu alisemaka kama arme ya nchi iko obligée kutafuta barebele bawe chini ya mai, bawe chini ya bulongo, bawe wapi, na kubashika ili kuleta amani ama sécurité ndani ya population ya Kongo. Njo kazi ya arme, na arme ya Kongo sasa imesimama na iko nafanya ile kazi. Barwande bamingi, donc bauaji bamingi wenye bamemassacrer population, batu benye abana huruma bameanza kushikwa na bakomanda brigade yabo na malogistique yote. Donc huyu mutu alishatosha siri za mingi sana za machafuko yenye Rwanda na balie babo biko nafanya ndani ya Kongo na pillage na kila kitu kenye bako nafanya.
Jina langu ni Kasikuza Ndegesi Prince, président wa mouvement ya FDCC bare APC. FDCC ni Force pour la Défense des Compatriotes au Congo. APC ni Armée Populaire Congolaise. Tunataka kushukuru kwa kazi ambayo tunafanya ya kujirudishia, mkifaransa ni kulibérer macités ambazo zilikuwa zinanyang'anywa na adui M23 pamoja na waalliés wake wakiwemo Red Tabara na Twirwaneho na watu wengine ambao wanajulikana na ulimwengu mzima kwamba wanaunga M23 mkono. Leo tuko na furaha kubwa, na ndio maana munaona tunapakaliwa bunga, mimi na staff yangu, mimi kama vile president wa mouvement pamoja na staff yangu tunapakaliwa bunga kwa ajili ya kijiji na cité ya Mikenge kuwa libérée. Leo à partir ya 11 mpaka sasa hivi nawaza eneo yote ya Mikenge iko sous contrôle ya zelema ya FDCC na FRDC, wanadhibiti kabisa eneo ya Mikenge.
Tunataka kuambia communauté internationale na watu wengine kusema kwamba kila taifa, kila communauté, kila lugha inahitajika irudi kwa mingini yao, na FDCC pamoja na arme ya Congo kama vile FRDC itachunga watu wote bila discrimination. Hakuna vile mahabari za kusema kukonte ya M23 kusema hapana, wale ni wauaji, wale ni milice, wale ni wanani. Hapana, sisi FDCC comme wazalendo ambao tunaunga FRDC mkono na tunatumika bega kwa bega, tunahitaji kila communauté yoyote, toutes les communautés confondues là, wote wakuje, wakurudi Kamombo, wakurudi Kitasha, wakurudi Sangani, wakurudi Kalingi, wakurudi sijui Mungoma, wakurudi pale Namara, kila fasi warudi. Sisi tunayua FDCC itachunga watu wote au même point d'égalité. Nous, on n'a pas de problème avec lugha wala mutu ambaye anaitwa Munyamulenge, mtu ambaye anaitwa Mufuleru, anaitwa Munyindu, anaitwa Mubembe, Murega et tout consort. Batu yote tunabaita barudie, kila mtu kuma mungini yake ambayo alikuwa naishi. FDCC inalance appel na communauté internationale isitishwe na isidanganywe na batu ya M23 kusema no, batadiscriminer batu, bataua batu, bata magénocide. Hakuna génocide hata moja. Sisi tuko watu ambao tunasoutenir gouvernement ya Congo na gouvernement yetu haina ukabila hata moja, inachunga communauté zote ambazo zinaishi Congo. Voire même mu Banyamulenge muko bazalendo, muko bazalendo. Mena ile njo tunataka kwa communauté zote zirudi zichungwe na serikali ya Kongo pamoja na FDCC. Na washukuru ambao wanaonitazama, nawaza hata kwa eneo za Rugezi, FABB inawasubiri kwa hamu kubwa kuchunga watu wote bila kubagua kabila na rangi ya mtu. Na washukuru, nawaza karibu wote Mikenge, karibu wote Minembwe, karibuni, tutagomboa na watu wote wajisikie kwamba watakuwa wanalindwa na majeshi ya serikali pamoja na uzalendo wa nchi ya Kongo. Na washukuru sana.
Ile ni message ya wazalendo après victoire ya Mikenge na mingine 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 kwenye commandant brigade wa barebele ameshikwa na majeshi yake na logistique yote yenyewe balikuwa nayo. Kisha vita kali yenyewe FRDC bazalendo wako napigana na M23 RDF. FRDC imebapika na kushika centre ya Kibati. Kibati inapatikana mu territoire ya Walikale. Siku tatu mfululizo ya vita kati ya M23 RDF, bazalendo na FRDC. FRDC imefinir kuingia mu centre ya Kibati na kufukuza ama kurepousser ba M23. Na vita inaendelea na sio Kibati tu, FRDC na kamata ingine mingini tatu, donc ni maposition yenye imekuwa stratégique kwa ba rebelles ya M23 RDF. Population biko très heureux depuis baliona FRDC bazalendo wanaingia mwa ile maeneo, sababu bamekuwa batumwa siku mingi yenyewe ba rebelles banaekale mungini, batu banateseka donaya kama kule kuma intérieur salongo ya kule ni kuingiza batu mupori, kwenda na bakatisha miti, kubachimbisha batu vishimu vile venye bana Rwanda banazoea kuficha maficha mea amo ndani na mambo ingine mingi. Na population bako nasema kama batu bana huruma, abaangalie muzee wala mtoto. Hata muzee mwenyewe iko na miaka mingi, mwenye hawezi tena kusimama mwenyewe, iko déjà faible, bo biko na mkamata tu kwa kinguvu, fimbo mingi na kwenda kumtumikisha. Hata mtu awe mtoto, bo biko na mtumikisha tu. Donc abaangalie sura ya mtu, abana huruma na mwenye atakatala banamuua. Tajua kama vita ya Kibati nitangia dimanche le 1er mars 2026 njo moto ilianza kuwaka. Tangia ile wakati balipigana mpaka le 2, manake lundi le 2 Mars 2026, moto inaendelea. FRDC bazalendo bananyanganya centre ya Kibati na ingine position mbili kubwa yenyewe wa barebelles wameikalia miaka mingi. Donc vita inaendelea mpaka sasa, population inafurahi kurudia kwa FRDC ndani ya Kibati. Na barebelles mingi ya M23 bameshikwa après vita kali yenyewe FRDC bazalendo wamepigana na baba Rwanda Kibati. Kufuatana na information hii, position ingine mbili yenyewe balishika après Kibati, njo position yenyewe kulikuwa natoka ravitaillement yenyewe ilikuwa naenda kuravitailler hawa barebelles wenyewe banapatikana Kibati. Donc wenyewe balikuwa Kibati ava bapigwe na bakimbize pale Kibati. Hizi position mbili njo kulikuwa kunatoka ravitaillement, na utajua kama donc partie kabambi ya ravitaillement imekuwa natoka Masisi. Mnakumbuka kama siku zinapita drone ilipiga pale karibu ya donc Nyabiondo. Nyabiondo kulikuwa réunion kabambi yenyewe babaradi FM 23 balikuwa biko nafanya pale, ilikuwa na 19 drone kabasambua pale na kubamaliza. Wakati pale pia kulikuwa mkutano walikuwa biko napanga gisi ya kuavancer mbele. Unajua kama batu kwa ukweli habasiki yake. Ile drone libasambaratisha pale kwenye balikuwa biko napanga gisi ya kwenda kustopper avance ya FRDC bazalendo basi bafikie Rubaya, sababu bana jikaza kutia ceinture kote yote jua nini Rubaya isikuwe libérée, paske pale njo kumekuwa source yenyewe iko nakuwa na bapatia mamilioni ya dolari kila mwezi kupitia minerais yenyewe biko na exploiter pale. Lakini pia kufatana na information yenyewe nafika, banasema kama renfort yenyewe natoka Kashebere njo renfort yenyewe inaenda ku renforcer bale benye balikimbia kutoka Mukibati. Donc hivi sasa hivi tena vita imekuwa kabisa kali, donc vita inapamba moto kupitia aba renfort yenyewe inatoka Kashebere ya aba barebelles. Donc batémoins banasema kama bako nasikia milipuko mikubwa mikubwa ya bunduki kubwa na ndogo yote, maana yake banasikia moto inawaka selon gisi batu biko nasema. Unajua sasa gisi tumebambia hawa batu biko na boga ya mingi sana, paske biko na kama bakiperdre tout, donc Walikale yote inakuwa libérée kwa ile ma eneo yenye biko. Donc FRDC bazalendo batafocus sasa akili yabo Masisi. Donc na hii Masisi ikikuwa libérée, basi njo kifo ku Rwanda, sababu minerais yenyewe wamekuwa na piller itakuwa imestopper, donc ile wizi itakuwa ina stopper sasa pale, njo itakuwa sasa majanga. Sasa na hii njo imebachanganikisha viongozi mingi ya majeshi ya Rwanda imekufia Kongo na madroni zimebasambua na kubasambaratisha huku Banyarwanda wenyewe habasikie bilio ilisha yala ndani ya nchi. Lakini bado huyu baba kingaye na sacrifier batoto ya batu kubatuma ku inchi ingine yenye haina problème nabo, asema bende bapigane. Donc kibiko natafuta hatujue. Sasa uko najiuliza hii minerais yenyewe biko nakuwa napigania mkusomba maminerais kila siku, njo FDLR yenyewe biko nalalamikia batu kila siku, FDLR hakuna. Basi vita inaendelea, FRDC bazalendo banaendelea kuéradiquer, donc kufundisha adabu hii jeshi ya Rwanda yenyewe imeua batu mingi Congo depuis 31. Lakini pia vita inaendelea Rutshuru na ya kama siku mbili napita, mapambano ilikuwa makali sana, bazalendo na M23 RDF kule balipigwa na kukimbia mumingini saa vile Karambi, Kitagoma na Mugogo. Après ile vita donc bazalendo balishika ba M23 ba mingi, lakini nombre kabambi ya aba ba M23 ni bale ba FRDC benye balishikwaka bakaingiziwa mu M23 kwa kinguvu. Sasa hivi bako mikono ya wazalendo, wameshikwa na bunduki za mingi. Na après vita kali utajua kama hata Goma donc après iku yenye balipata Makenga kufa na majeshi mingi, donc viongozi wa majeshi ya Rwanda wengi walikufia Rubaya na drone. Donc M23 RDF bamehamisha base yabo, donc sijue kama niite base, donc bamehamisha base yabo, logistique na kila kitu wanapeleka Bunagana, banaitosha Goma juu balishaona kama wakati wowote batatembelewa pale Goma, paske bazalendo pia benye biko mu territoire ya Nyiragongo bana batingiza pale Goma vibaya sana. Sikiliza.
Wanahamisha kije, wanaitosha Goma, wanabeba Bunagana. Sijua kukwepa hapo ile wanatosha kije quartier général hapa, wanabeba Bunagana sasa.
Ozo unasikia, donc vitu yabo yote ya maana banayamishia Bunagana. Na kama tunakumbuka, utakumbuka kama Bunagana njo kwenye balitokeaka, pasi kule njo kwenye balianziaka wakati Rwanda ilianza kubasaidia kuingiza majeshi kupigana na wananchi ya Kongo. Sikia sasa discussion ya Barwandais, donc banaanza kuregretter sana. Sikiliza hapa.
Bonjour, bonjour mzee, bimeze bite? Yana amakuru ahari ni uko M23 Kagame ashobora kuba yayisenye.
Uretse ko bakiri kubikwepakwepa, ariko iyi neutralize yigabanya imbaraga, baracyari mu rungabangabo n'urunturuntu, dushobora kumva hasandayemo ikintu gikomeye cyane. Ko ngo yemereye Abanyamerika ko agomba kuyisenya bitarenze iminsi 30, kandi yabijeje ko byatangiye kugaragara ko nyine ari kuyisenya. Ko amakuru ari kuvuga ko bari abagabo bashobora kuba bararashwe na Kigali, bikaba intsinzi kuri Kongo, byitirirwa ko ariyo yabarashe. Ubwo rero reka tubirindire turebe. Ayo makuru ndayafite, hari umuntu twari wari uyampaye buno muri iki gitondo, ambwira ko abari bagiye batakiri kurwana, bari kugenda bagaruka inyuma. Babe bababwira ngo babe baretse kwinjira mu ntambara. Nawe urabyumva nyine, muri strategy ntabwo wahereje umwanzi wawe ibitugu, bari kurwana nk'abihagazeho. None n'abari barimukiye Goma n'imiryango yabo, babahaye amategeko ko bamwe batangira kubakura muri Goma na Bukavu bakava mu nzira. Ubwo urumva rero baracyarindiriye amategeko akakaye y'i Kigali. Ni akantu mbega kasa nk'akarimo gatoya, kuko ubu ntabwo bagifite amabwiriza yo kurwana bihagazeho nka mbere. Reka turindire turebe, igihe kirabitwereka byose.
Banyarwanda banaingiwa na mashaka ya mingi sana. Unasikia ile sio yenyewe biko nafanya banaanza tupiana maneno na kuanza kuregretter, oh babarashe, oh nini na nini. Donc acha tuangalie jinsi vitu vitakuwa, sababu wenzetu wao walikuwa na jigamba, wanasema dunia yote ni yabo, biko na jeshi ya kupiga Afrika mzima, lakini ukiangalia jinsi biko napigwa na basivile bazalendo, utasikia wewe mwenyewe huruma, utajiuliza hii ni jeshi ya nchi ama ni vipapa tu ndoge ni bimwizi tu vilikuwa kule bana vituma huko asema ni bisoda. Basi vita inaendelea pia mteritwari ya Rutshuru, sasa gisi umesikia pale, donc bazalendo ya CMC FDP bameshika M23 à peu près 17 soldats ya ba M23 bale ba ancien FRDC wenyewe unasikia pale. Donc bamwe bameshikwa na bengine bamejileta wo peke. Bako naongea wanasema bwana tumeteseka sababu balikuwa biko natutia huku mbele lakini banakatala kutupatia bunduki. Sasa niko najiuliza, muko natafuta majeshi, munapata majeshi, munabasukuma mbele bila kuwapatia bunduki. Tunakosa kama batapigana na miti, majiwe ndio watatupia wa FRDC. Donc c'est grave. Donc hawa watu banafurahi sana, wanasema vraiment tunafurahi kukutana na bazalendo sababu tumeteseka siku za mingi. Na mwa ile groupe bamwa bamekimbia na bunduki, bamekia nazo sasa hivi biko mikono ya bazalendo ya CMC FDP mu territoire ya Rutshuru mu chefferie de Bwito.
Hapa tuko le 2 mars 2026.
Hii ni hôpital général de référence ya Mikenge. Hapa tuko le 2 mars, le 2 mars 2026.
Hapa niko mbele ya niko ku hôpital général ya Mikenge, zone de santé d'Itombwe, ndio kwenye niko sai. À partir ya jana FRDC pamoja na wazalendo tumepiga M23 bar RDF Twirwaneho, tumewapiga hapa Mikenge, tuliwafukuza à partir ya jana, hivyo wamekimbia tu, tunawafuatilia hadi kwenye walikimbilia.
Tunakia kuvisiter, tunakia kuangalia kupiga Twirwaneho M23 bar RDF AFC. Hapa tuliwanyang'anya FRDC pamoja na wazalendo, tumewanyang'anya hapa à partir ya jana le 1er mars 2026, ndio tumewanyang'anya hapa, tumewafukuza na wote wamekimbia, na tutahakikisha tunawafuata mpaka kule kwenye wamekimbilia.
Alafu ni kusema ya kwamba tunaomba population yenye ilikuwa hapa Mikenge yote ianze kurudia, sababu déjà situation iko sous contrôle ya FRDC na wazalendo. Tunaomba pia kwa wazalendo kusema ya kwamba hapa hatukufuata vita ya kikabila.
Njo mpango ile, ni kusema wameharibu kila kitu.
Hatufuate vita ya kikabila, tulikuja hapa kusécuriser population na vitu vyake vyote.
Hii ndio hospitali mnapaswa kujua kama hii ndio hospitali yenye inakuwaka inasoigner population ya mu secteur ya Itombwe, donc umu mu plateau, umu savane.
Ni kusema toutes les ethnies confondues, toutes les tribus confondues, les communautés confondues, tulikuja hapa kuwasécuriser. Hapa hatukufuata hapa mambo ya kikabila. Wazalendo wakiona watamsécuriser, wazalendo wakiona Munyamulenge watamsécuriser, wazalendo wakiona mtu watamsécuriser.
Alors bameharibu kila kitu, tunaweza omba ku gouvernement gisi déjà armée régulière na wazalendo tulishakaba hapa, tunaweza omba gouvernement iangalie namna gani itaassister hii hospitali.
Tunafatana na Twirwaneho, tunafatana na M23 bar RDF, ndio wenyewe tunafatana nao. Donc mzalendo anapoona mtu mwenye na bunduki yenye haiko sous contrôle yetu, ule ndio tunafatana naye.
Pia tunaomba population ya Mikenge, wale watu wenyewe walikimbia, wenyewe wanaweza kuwa walikimbilia maeneo za Itombwe forêt, wenyewe wanaweza kuwa walikimbilia Mutambala, Kanguli na kadhalika, tunaweza waomba waanze kurudia, sababu déjà mwingine ya Mikenge iko sous contrôle armée régulière pamoja na wazalendo.
Donc FRDC akiona mtu mwenye iko na bunduki mwenye haiko sous contrôle yetu, ule mmoja mwenye tunafatana naye. Donc mzalendo, tunakuomba usécuriser raia na mali yake yote bila kuangalia ni kabila fulani. Ile njoo yenye tunahitaji. Donc mimi kama nasema nasimama mbele yenu, mimi ni msemaji wa wazalendo mu Sud Kivu, na kwa jina ya Cordon Komanda William Amuri ya Kutumba, ninawaambia wazalendo wote wenye wako pa Mikenge musécuriser population na mali yake yote bila kuangalia kabila fulani.
Et encore une fois, nous sommes le 2 mars 2026. Moi qui vous parle, je suis Waubwela Mwila Dalton, le porte-parole de la coordination provinciale des VDP, donc les volontaires pour la défense de la patrie dans les Sud Kivu.
Mimi ni wa Ubwela Mwila Dalton, msemaji kama vile niliwaambia, na munaona hapa ni Mikenge.
Je suis à Mikenge présentement, nous sommes les deux, comme je l'ai dit, les 2 mars, les 3, les deux, nous sommes les 3, les deux.
Hii ni hospitali général de référence de Mikenge. Asante sana. Nilifika mu hospitali, naangalia hospitali baliharibu kila kitu.
Nous sommes les 2 mars 2026.
Hawa wanajeshi wa Rwanda wameharibu hospitali, wamebeba kila kitu, wamevunja na mabio.
Je suis à l'hôpital général de référence de Mikenge, donc zone de santé Itombwe.
Wamebeba, wamepie milango, hatujue kama wanaenda nayo wapi, lakini hatujue ile milango wataenda nayo Rwanda, sababu tuko tunawafuatilia hadi tuhakikishe tunawakamata, na wenyewe wanataka wajirendre au wadépose maarmes, sababu hawana nguvu zenyewe watapigana na serikali ya Kongo, hawana nguvu za kupigana na FRDC, hawana nguvu za kupigana na wazalendo.
C'est là où je suis pour le moment. C'est depuis hier où nous avons attaqué les M23 RDF, les Twirwaneho, AFC. Hier, nous les avons attaqués. Ils ont pris la fuite vers Mikarati, Kamombo. Mais pour le moment, la situation est sous contrôle.
Asante na ninawashukuru. Raia yote ianze kurudia katika mji wa Mikenge, sababu FRDC na wazalendo déjà wanamaîtriser mwingine.
Donc, la cité de Mikenge revient totalement sous les mains,
Asante na ninawashukuru. Hii ni hôpital général de référence ya Mikenge.
entre les mains de ses propres fils. Donc, nous demandons à la population de Mikenge qui se trouve à Kanguli, qui se trouve à Itombwe Forêt, de retourner à Mikenge parce que pour le moment la situation est sous contrôle de Wazalendo et FRDC.
Hapa tuko le 2 mars, le 2 mars 2026, tunakia kuvisiter, tunakia kuangalia jinsi bajinga Twirwaneho M23 bar RDF AFC. Hapa tuliwanyang'anya FRDC pamoja na wazalendo, tumewanyang'anya hapa à partir ya jana le 1er mars 2026 ndio tumewanyang'anya hapa, tumewafukuza na wote wamekimbia, na tutahakikisha tumewapata mpaka kule kwenye wamekimbilia.
Encore une fois, merci. Tosengi na bato nyonso oyo bazomona ngai molobeli ya Bazalendo na Sud Kivu, nazosenga na bango bayebisa population oyo ekimi, parce que awa bomoni naza liboso, nazali na oyo eza hôpital général de référence ya Mikenge, oyo eza hôpital général de référence ya Mikenge.
Njo mpango ile, ni kusema wameharibu kila kitu.
Oyo ayebi Mikenge amoni déjà naza na hôpital. Tobetaki bamunguna awa M23 bar RDF AFC, tobetaki bango lobi, tobenganaki bango, bakimaki bango nyonso, bapalangane, mosusu bakendaki na côté ya nini ya Kamombo.
Hii ndio hospitali. Mnapaswa kujua kama hii ndio hospitali yenye inakuwaka inasoigner population ya msecteur ya Itombwe.
Mais nabanzi ke na makoki toza na yango, tozolanda bango ti na Kamombo na Bijabo, nakanisi kuna nde bakimaka mikolo mingi.
Donc humu ni plateau, humu savane. Alors wameharibu kila kitu. Tunaweza omba ku gouvernement gisi déjà armée régulière na wazalendo tulishakaba hapa.
Alors tozali awa nayi kopesa information ya koloba ke mboka ya Mikenge ezali na maboko ya gouvernement, ezali na maboko ya FRDC, ezali na maboko ya Wazalendo.
Tunaweza omba gouvernement iangalie namna gani itaassister hii hospitali. Pia tunaomba population ya Mikenge, wale watu wenyewe walikimbia, wenyewe wanaweza kuwa walikimbilia maeneo za Itombwe Forêt, wenyewe wanaweza kuwa walikimbilia Mutambala, Kanguli na kadhalika.
Merci. Bakosa bino te, monguna aza makasi te, tokolanda ye bisika autaki. Merci beaucoup.
Tunaweza waomba waanze kurudia, sababu déjà mwingine ya Mikenge iko sous contrôle armée régulière pamoja na wazalendo.
Le 2 mars 2026, hapa niko mbele ya niko ku hôpital général ya Mikenge, zone de santé Itombwe, ndio kwenye niko sahi.
Et encore une fois, nous sommes le 2 mars 2026.
À partir ya jana FRDC pamoja na wazalendo tumepiga M23 bar RDF Twirwaneho, tumewapiga hapa Mikenge, tuliwafukuza à partir ya jana, iwa wamekimbia tu, tunawafuatilia hadi kwenye walikimbilia.
Moi qui vous parle, je suis wa Oboila Mwira Dalton, le porte-parole de la coordination provinciale des VDP, donc les volontaires pour la défense de la patrie dans les Sud Kivu. Je suis à Mikenge présentement, nous sommes les deux, comme je l'ai dit, les 2 mars, les 3, les deux, nous sommes les 3.
Alafu ni kusema ya kwamba tunaomba population yenye ilikuwa hapa Mikenge yote ianze kurudia, sababu déjà situation iko sous contrôle ya FRDC na wazalendo.
Les deux. Nous sommes les 2 mars 2026.
Tunaomba pia kwa wazalendo kusema ya kwamba hapa hatukufuata vita ya kikabila.
Je suis à l'hôpital général de référence de Mikenge, donc zone de santé d'Itombwe.
Hatufuati vita ya kikabila, tulikuja hapa kusécuriser population na vitu vyake vyote.
C'est là où je suis pour le moment.
Ni kusema toutes les ethnies confondues, toutes les tribus confondues, les communautés confondues.
C'est depuis hier où nous avons attaqué les M23 RDF, les Twirwaneho, AFC.
Tulikuja hapa kuwa sécuriser. Hapa hatukufuata hapa mambo ya kikabila.
Hier, nous les avons attaqués.
Wazalendo wakiona Mfuliru watamsécuriser, wazalendo wakiona Munyamulenge watamsécuriser, wazalendo wakiona Mushi watamsécuriser.
Ils ont pris la fuite vers Mikarati, Kamombo. Mais pour le moment, la situation est sous contrôle.
Tunafatana na Twirwaneho, tunafatana na M23 bar RDF, ndio wenyewe tunafatana nabo.
Donc, la cité de Mikenge revient totalement sous les mains et entre les mains de ses propres fils.
Donc mzalendo anapoona mtu mwenye yuko na bunduki mwenye haiko sous contrôle yetu, ndio tunafatana nabo. Donc FRDC akiona mtu mwenye iko na bunduki yenye haiko sous contrôle yetu, ndio mwenye tunafuatana naye.
Donc, nous demandons à la population de Mikenge qui se trouve à Kangouli, qui se trouve à Itombwe Forêt, de retourner à Mikenge parce que pour le moment, la situation est sous contrôle de Wazalendo et FRDC.
Donc mzalendo, tunakuomba usécuriser raia na mali yake yote bila kuangalia ni kabila fulani. Ile njoo yenyewe tunahitaji. Donc mimi kama nasema nasimama mbele yenu, mimi ni msemaji wa wazalendo mu Sud Kivu, na kwa jina ya Cordo Komanda William Amuri ya Kutumba, ninawaambia wazalendo wote wenye wako pa Mikenge musécuriser population na mali yake yote bila kuangalia kabila fulani.
Encore une fois, merci. Tosengi na bato nyonso oyo bazomona ngai molobeli ya Wazalendo na Sud Kivu, nazosenga na bango bayebisa population oyo ekimi, parce que awa bomoni naza liboso, nazali na oyo eza hôpital général de référence ya Mikenge, oyo eza hôpital général de référence ya Mikenge.
Mimi ni wa Ubwela Mwila Dalton, msemaji kama vile niliwaambia, na munaona hapa ni Mikenge.
Oyo ayebi Mikenge amoni déjà naza na hôpital.
Hii ni hôpital général de référence de Mikenge.
Tobetaki bamunguna awa M23 bar RDF AFC, tobetaki bango lobi, tobenganaki bango, bakimaki bango nyonso, bapalangane, mosusu bakendaki na côté ya nini ya Kamombo.
Asante sana. Nilifika mu hôpital, naangalia hôpital baliharibu kila kitu. Hawa wanajeshi wa Rwanda wameharibu hôpital, wamebeba kila kitu, wamevunja na mabio, wamebeba, wamepie milango, hatujue kama wanaenda nayo wapi, lakini hatujue ile milango wataenda nayo Rwanda, sababu tuko tunawafuatilia hadi tuhakikishe tunawakamata, na wenyewe wanataka wajirendre au wadépose maarmes, sababu hawana nguvu zenyewe watapigana na serikali ya Kongo, hawana nguvu za kupigana na FRDC, hawana nguvu za kupigana na wazalendo.
Mais nabanzi ke na makoki toza na yango, tozolanda bango ti na Kamombo na Bijabo, nakanisi kuna nde bakimaka mikolo mingi. Alors tozali awa nayi kopesa information ya koloba ke mboka ya Mikenge ezali na maboko ya gouvernement, ezali na maboko ya FRDC, ezali na maboko ya Wazalendo. Merci.
Asante na ninawashukuru.
Bakosa bino te, monguna aza makasi te, tokolanda ye bisika autaki.
Raia yote ianze kurudia katika mji wa Mikenge, sababu FRDC na wazalendo déjà wana maîtriser mwingine.
Merci beaucoup.
Asante na ninawashukuru.
Maliza, c'est fini.